Tusalimiane hivi kwa jina la Yesu. Amen. Anaitwa Kelvin, nimeokoka. Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Haleluya. Ninashukuru kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu sisi ni zaidi ya wawili na watatu, na alisema mahali wawili watatu wako kwa sababu ya jina lake, ako pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yuko mahali hapa na usikie ukiwa na ile imani, chochote tunakifanya tunakifanya na yeye. Haleluya. Anaposema nitakuwa pamoja nanyi mahali mmoja au wawili wako kwa sababu ya jina langu, ni kumaanisha tunafanya kazi na yeye. Haleluya. Kwa hivyo chochote tunakifanya tunakifanya na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tukiimba tunaimba pamoja na yeye. Haleluya. Tukimwabudu tunamwabudu akiwa pamoja nasi. Haleluya. Kwa hivyo wacha tuwe na hiyo imani, mahali popote tunapoenda kumtumikia Bwana, unajihisi Mungu yuko pamoja nawe katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru sana na ninasema ni asante kwa sababu hata ya nyinyi kuwa mahali hapa na kutega sikio lenu ili tukaweze kulisikiza neno la Bwana. Haleluya. Kwa sababu neno sio langu, neno ni la Bwana. Haleluya. John 1:1, the Bible says, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was, nothing was made without him. Haleluya. Kwa hivyo neno ni la Bwana kutoka tangu zamani hadi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaweza kuwabariki sana. Tena nishukuru kwa sababu ya mchungaji wetu, kwa sababu hata ya kutupea mahali hapa ili tukaweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Maana kuna wengine hawawezi kubali vijana kama sisi tuweze kusimama mahali hapa na kumwabudu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ni shukrani kwake na Mungu akaweze kumbariki mahali hapo. Haleluya. Amen. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kulisikiza neno la Bwana na Bwana ataweza kutubariki. Haleluya. Ninataka kuongea juu ya three ways of seeking God and find him. Haleluya. Yaani njia tatu za kutafuta Mungu na kumpata au kumuona. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna kitabu pia unaweza ukaandika. Three ways of seeking God, of seek God and find him. Haleluya. Kabla sijazungumza ama kabla sijaenda kwa hizo njia tatu ambazo zina za kumtafuta Mungu, our God is spirit. Mungu ni roho. Haleluya. And our God is in heaven. Praise the Lord. Mungu wetu yuko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe katika maisha yako uko na Mungu. Haleluya. Ama hauna Mungu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. God is in heaven and in your heart uko na Mungu. Haleluya. So hizi njia tatu za kumtafuta Mungu pia ni misingi ambayo pia inaweza kukusimamisha wewe Katika maisha yako. Haleluya! Kwa sababu kuna njia za kumtafuta Mungu. Mungu sio kama vile tunatafuta vitu za dunia. Haleluya! Mungu sio wa kumtafuta kama vile tunatafuta pesa. Haleluya! Ama Mungu hayuko, for example, Mungu hayuko in places. Yani tuseme sasa unaenda kutafuta Mungu Meru, Murang'a. Haleluya! Mungu kuna njia ambazo ni za kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Mwanadamu ninaweza nikasema ama ninaweza nikasema siku ya leo ninataka tuonane na mama Mwende, niende kwake nimtafute. Si nitatoka kwa nyumba niende na nione mama Mwende mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu sio hivyo. Mungu yuko tofauti na kumpata, kuna njia ambazo na kumuona zinafaa. Haleluya! Kwa sababu Mungu yuko juu mbinguni na Mungu yuko ndani yetu. So number one, kumtafuta Mungu in the book of Jeremiah chapter 19 verse number Jeremiah 29 verse number 13. You can go there kama uko na Bible yako tukaweze kusoma pamoja Jeremiah chapter 29 verse number 13. Nitasoma kwa Kiingereza alafu tusomewe pia kwa Kiswahili ili tukaweze kuelewa zaidi. Jeremiah chapter 29 verse number 13. The Bible says, wacha nianze mstari wa 12. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. 13. And you will seek me and find me when you search for me with all with your heart. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee kwa Kiswahili.
Yeremia 29 mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia moja ninazungumzia kati ya hizi njia tatu za kumtafuta Bwana na kumuona. Nataka kusema ya kwamba kitu cha kwanza unafaa uelewe katika maisha yako ni ya kwamba roho zetu ndizo zinaweza kumtafuta Mungu na aweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kama ukikuja mahali hapa na roho yako haiko according kutafuta Mungu, ni kazi ya bure. Heri hata ukae nyumbani. Haleluya. Maana your heart, yani ni kama kukuja tu umekuja, but ni vizuri pia kukuja, lakini kama roho yako haiko willing to seek God and to find him, ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. So mioyo yetu ndiyo inayomtafuta Bwana, miguu yetu haiwezi ikamtafuta ikamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu ndiyo tunaweza kuinyenyekesha, tunaweza tukaiandaa mbele za Bwana ili Bwana aonekane maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
There is many different of how to find God, but kwanza mioyo yetu ndiyo inaweza ikamfahamu Mungu na kumpata. And that's why the Bible says, Biblia inasema ya kwamba Mungu ananena na kinywa cha Yeremia, anamwambia mutaniomba, mutanitafuta kwa mioyo yenu, hapo ndipo tutampata. Haleluya! Kwa hivyo kwa moyo wako vile utamtafuta Bwana ndivyo utampata. Haleluya! Hakuna njia ingine unaweza ukampata Mungu usipopitia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. You know there, yani kuna watu wengi hapa duniani wanaweza kupatiana pesa kama wako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa haiwezi ikamtafuta Mungu. Haleluya. Pesa huwezi ukatafuta Mungu nayo kama moyo wako hujajiandaa. Hata ukipeana milioni na bilioni kwa watu, kwa mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wako hauko willing to God, na moyo wako haujafahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado uko mbali sana na Mungu. And that why Biblia inasema ya kwamba na Mungu ananena kwa kinywa cha Yeremia, anamwambia wakati utanitafuta na wakati utaomba na wakati utanifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia huo mstari wa 13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtanitafuta na kuniona wakati mtanitafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. So katika moyo wako, kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kumuona Bwana, lazima ujitolee. Haleluya! Lazima moyo wako ukubali. Na watu wengi saa hii katika maisha yao walimwacha Mungu na wakaacha njia za Mungu kwa sababu vile walikuwa wanamtafuta haikuwa inafaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akikuja mahali hapa na roho yake iwe haiko according to God, yani iwe iko mbali sana na Mungu, hautampata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mbali sana na huyu Mungu because your heart, moyo wako ni kama Mungu anapotuangalia maishani mwetu, hata wakati tumeketi mahali hapa, kila mmoja, Mungu anaona roho zetu. Haleluya! Na anaona jinsi unavyojituma na unavyojikakamua kumtafuta. Haleluya! Hiyo ndiyo jinsi ambayo ataonekana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So number one, one way we found our God is prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia mingi ambazo za kumtafuta Mungu, lakini hakuna njia ambayo unaweza ukatafuta Mungu umpate ambayo ni njia haujapitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya kumtafuta Bwana sio maombi ya ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ni kulia shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtafuta Bwana kupitia shida ama unaomba kupitia shida, itakuwa ni ngumu sana kumpata Mungu. Haleluya. Maana hata wakati hiyo shida itaisha, hautaomba tena. Haleluya. Hautaomba tena kwa sababu shida ndio ilikuwa inakufanya uombe mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo maombi, kuna maombi ambayo ni ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Nina furaha sana kwa sababu mchungaji au pasta huwa wakati mwingine akiwa anahubiri hapa anasema ukitendewa ama jambo lolote, Sema thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo maombi ya kumtafuta Mungu ama kujitolea kwa maombi kumtafuta Mungu, sometimes unaweza ukajitolea wewe mwenyewe peke yako, hata sio lazima, au wakati mwingine tukiwa hapa. Hallelujah. Because it's in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Si hapo mwanzo roho zetu ndizo zinaweza zikampata Bwana. Kwa hivyo kwa moyo wako unaweza ukaomba Bwana, kumtafuta Mungu kwa hiyo njia ya kumuomba. Wakati mwingine unajitolea peke yako unaomba, hiyo ndiyo njia hata ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi pata nafasi kama ni ya wana hawa kuomba mbele za Bwana na kumwambia tu ni asante, kumwambia yale yote umeyatenda ni wewe, ninakushukuru, mambo kama hayo. Haleluya. Mambo kama hayo unamtafuta Mungu na unaweza ukamuona maishani mwako. Haleluya. So hakuna njia ingine ambayo unaweza ukampata Mungu kupitia maombi. Maana Mungu nimesema ya kwamba sio mwanadamu useme utaenda na miguu yako uende umpate mahali fulani. Our God is in heaven, in your heart. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapozungumza hivi kuhusu maombi, maana maombi is the, yani ni connection kwa maisha ya mwanadamu na maisha ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. For example, ni kama vile unaweza uka connect wire hapa iende pale kwa ile speaker. Ile speaker itaweza kuongea kwa sababu iko connected kutoka pale hadi hapa kwa hii mixer. Haleluya. Kwa hivyo maisha yetu ndivyo yalivyo, maana sisi ni viumbe za Mungu. Haleluya. Pale mwanzo tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. And si ndiyo iliyofanya tusiwe tunazungumza na Mungu. Pale mwanzo Mungu alipoumba mwanadamu, Adamu na Hawa, walikuwa wanaongea. Lakini siku hizi Mungu tunamtafuta kwa mioyo yetu through prayer. Unaweza ukampata Mungu na kumuona. Haleluya. Maana sisi our connection iko kwetu, tunapatana na Mungu number one through prayer. Hakuna njia ingine yoyote unaweza ukapatana na Mungu kupitia isipokuwa kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uombaji, naweza kusihi Mungu akusaidie na umuombe akusaidie uwe unapata time ya kuomba. Usikuwe mvivu wa kuomba, maana utakuwa mbali sana na Mungu. The more unaomba unamkaribia Mungu, the more pia yeye anakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. The more unaenda mbele zake, the more anakukaribia. The more unaamua kwa moyo wako, wacha siku ya leo nijitolee, niende nimtafute Bwana peke yako. Huwezi kusema wakati mkutano tuko nao wa kumtafuta Bwana kama siku ya leo ndio siku yako huwa unamtafuta Mungu peke yako, hiyo masaa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiwa maishani mwako, kama unataka Mungu aonekane maishani mwako, na kama unataka Mungu umpate maishani mwako, ni wewe mwenyewe wakati uko peke yako, wakati umejiunga mahali kama hapa, wakati uko barabarani, your heart vile ina desire, vile ina desire, ndivyo Mungu pia anakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Because prayer, maombi, naweza nikasema kwa sababu maombi ilianza tangu mwanzo. Haleluya. Na maombi Watu wengi wale ambao hawajaamini huwa wanadhania Wakristo yani sisi ni mashida huwa tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashida huwa tuko nayo, ile kulia, wanapotuona tunalia, wanasikia ile huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuambia mbele za Mungu hatutaenda kwa sababu ya shida, hatutaenda kwa sababu ya matatizo, kwa sababu wakati matatizo au shida zitaisha, basi tutasahau kuomba Mungu. Tunaenda mbele za Bwana kuomba kwa sababu tunahitaji ushirika na yeye, tunahitaji kumpata maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako ni vizuri pia, and that what some people huwa wanaenda kwa milima kuomba, kwa sababu ukienda mahali pale unatamani, hauna watu wengi, unatamani ukiwa peke yako uone Mungu. Haleluya! Na huo wakati nafasi kama hizo huwa hata zinazungumzia maisha, zinazungumza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana in the Bible ambao wakati wako kando na Mungu wanamtafuta peke yao, sio wakati sana sana kuna watu wengi kama vile tuko hapa. Wakati mtu amejitolea ameenda kumtafuta Mungu, Mungu anamnenea through dream, akiwa pale anasikia sauti ya Mungu. For example, like Abraham. Abraham, Biblia huwa inasema ya kwamba na neno la Bwana likamwambia Abraham, toka hapa uende nchi zingine, huko ndiko nitakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mahali unaweza ukawa maishani mwako vile una desire na vile unamtafuta Mungu, Mungu anaonekana. Haleluya. Through fasting. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaifunga one day, jaribu ufunge, unaweza ukamuona Bwana. Haleluya. Some people they have a testimony ambao wamempata Mungu kupitia njia ya kisirisiri ya kumtafuta peke yao personal. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu kama Elijah, Mungu alikuwa rafiki wake wa karibu. Mungu chochote Elijah anakifanya, Mungu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona watu wamemkataa huyu Mungu, anasema iteni miungu yenu ya Baali, nami niite Mungu wangu, tuone Mungu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alipoita Mungu, Mungu naye akaja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao in the Bible ambao walikuwa wanamtafuta Mungu wanampata kupitia njia ya maombi. Mtu kama David, a man after God own heart. Bwana Yesu asifiwe. David alikuwa rafiki wa karibu wa Mungu kwa sababu alijua si mahali ipo ni kuenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo one way you can found God is through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mvivu wa kuomba. Ukipata time, kwa sababu ukipata muda wa kuomba unaweza ukamwona Bwana. Na hapo ndipo siri, kama hamjai kuja kujua, nikufahamishe siku ya leo, shetani huwa anapinga maombi katika maisha yetu. Ni siku gani mara ya mwisho ulijitolea saa 9 kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza huo muda kuna nafasi zile ambazo Mungu huwa yani unamuomba unasikia hii maombi kweli imeenda. Haleluya. Nafasi zingine kama saa usiku wakati umeamka na ukiona one day kama saa 9 masaa ya usiku Wakati umeamka, maana hapo ndipo shetani huwa anapinga njia zetu ili tusifanikiwe. Maana shetani huwa anajua siri ya hawa watu, wakijua maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakijua maombi watapatana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa kila mahali anaenda, kazi yake ilikuwa ni kuomba. Alikuwa anatoka anaacha wanafunzi wake, anaenda anajificha kwa milima ya Mizeituni. Haleluya! Akiomba, kwa sababu anajua siri ni maombi. Ninataka kuambia ya kwamba katika maisha yako siri ni maombi, kama unataka kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiende mbele za Mungu kwa sababu ya shida. Unapoona watu wanajimwaga mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, hapo hapo ndipo Mungu yuko. Haleluya! Na utashuhudia na utaona kweli hii ndiyo njia ya kumtafuta Mungu. Hakuna njia ingine kubwa ambayo unaweza kumpata Mungu pasipo maombi. Maana maombi ni njia moja ambayo iko connected through man na Mungu and God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanadamu na Mungu tumekaribia. Mungu hayuko mbali na sisi, lakini ni vile njia zake za kumtafuta imetupasa kumtafuta vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. And that's why anaambia Jeremiah ya kwamba ukinitafuta kwa moyo wako na uniombe, huo ndio wakati utanipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja siku ya leo anasema ya kwamba nitampata Mungu, nitamtafuta kupitia njia. Haleluya! Hii ndiyo njia pekee unaweza ukampata Mungu. Na niwaambie wapendwa, hakuna njia zingine tutampata Mungu, usiwahi danganywa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio vile tunatafuta vitu za dunia eti tutampata. Haleluya! Hakuna njia ingine tunaweza kumpata Mungu isipokuwa njia kama hizi, kujitolea kwa moyo wako, kama vile tunajitolea katika shughuli zetu za dunia. Nina furaha sana kwa sababu sisi Mungu ametusaidia tunajitoa kwa sababu ya mambo ambayo tunajua Mungu anaweza akafanya makubwa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposikia kama vile mchungaji alisema ya kwamba sauti ya Bwana unasikia leo, unasikia kuenda kanisa, hiyo ndiyo sauti ya Mungu anazungumza ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Psalms chapter 77 verse number 1. Psalms 77 verse number 1. Biblia inasema ya kwamba huyu ni David. Biblia inasema ya kwamba "I cried out to God with my voice, to God with my voice, and he gave ear to me." Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu ni Daudi anasema ya kwamba nilienda mbele za Bwana nikamlilia na aliweza kupata kunisikia. Hebu tusomee na Kiswahili.
Zaburi 77 mstari wa kwanza. Nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpazie Mungu naye atanisikia.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi ya kwamba anajua siri iko hapa katika kumtafuta Mungu.
Amen.
Anasema ya kwamba nimpasie Mungu sauti yangu, maana ninaamini na ninajua ataweza kunisikia. Hebu soma mstari wa pili.
Mstari wa pili. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, Mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hii Psalms chapter 77 verse number 1, unaweza kuchukua example ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa David, kwa vile ambavyo anaangalia ama kwa vile ambavyo anajua si ni kumtafuta huyu Mungu kupitia njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikasema ya kwamba in the Bible watu wengi walikuwa siri na Mungu through connect ambayo ni prayer. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaamua kutafuta Mungu, kumuomba, huo wakati some siku ambazo zitapita au miaka, utakuwa unakumbuka ya kwamba Mungu amekutana na maisha yako na sio njia ingine, ilikuwa ni ile ile njia. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndiyo njia moja ambayo unaweza ukamtafuta Mungu na kumuona, na hakuna njia ingine ambayo unaweza ukakuwa connected na Mungu kwa jambo lolote unalifanya katika maisha yako isipokuwa prayer. Bwana Yesu asifiwe. Number two, the way you can seek God and find him is studying the word of God, scripture study. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu, huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. This Bible, huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu sio vitabu za kawaida. Na unapozungumza, unapokuja hapo unasoma, huo ndio wakati Mungu anazungumza na wewe. The more scripture, ile maandiko unaona yote, ukienda ile book of John usome, unasikia ni kama anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. In the beginning there was a word, and the word was with him, and the word was, so one is God. Neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema pia naweza nikasema tusipungukiwe kwa kusoma neno la Mungu according na kufunzwa na mchungaji. Ni vizuri ujisomee, kwa sababu unapotenga muda wako kuja usome hili neno, huo ndio wakati unazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wakati ambapo mnaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana majibu yote yako kwa neno la Mungu. Unaenda hapa wakati umepungukiwa, unasikia neno fulani nasema ya kwamba I have plans plan for you. Bwana Yesu asifiwe. Unapungukiwa na neno, unaenda unapata mahali Yesu anasema sitawaacha, niko na nyinyi. Unakosa jambo ambalo ni la kuburudisha moyo wako, unapatana na neno ambalo linakuambia mimi ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So one, hili neno ni Mungu. Huyu ni Mungu. Haleluya. Huyu ni Mungu, na unapokuja kusoma neno la Mungu, huo ndio wakati huwa anazungumza na moyo wako. Kwa hivyo hii ni njia ingine moja ambayo ni tofauti na ni njia ingine pia ya kumtafuta Mungu na kumuona. For example, Jesus when wakati ambao shetani alikuja kumjaribu, pia hii njia ndiyo njia ingine shetani huwa anajua ni siri, na anajua huyu akijua neno amenishinda. Haleluya! Ndio maana Yesu akiomba alishinda shetani. Kwa nini?
Alishinda shetani kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Shetani alishinda shetani kupitia neno. Haleluya. Kwa hivyo tutamshinda shetani kupitia neno la Mungu, kupitia maombi pia ni njia ambayo tutampata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno pia si tunakumbuka ya kwamba mchungaji alituhubiria akatuambia ya kwamba tutamshinda shetani kwa neno. Nani anakumbuka? Tutamshinda shetani kwa neno, kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia ingine ambayo unaweza pia ukamkaribia Mungu isipokuwa neno. Maana neno, kama vile nilianza kusema ya kwamba neno ni la Mungu na Mungu ni neno, na pale mwanzo kulikuwa na neno, na hakuna kitu ambacho kilikuwako, nothing was made without him. Haleluya. Kwa hivyo tunapokaribia neno pia kunafanya mioyo yetu, unafanya moyo wako kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo unafanya makao na Mungu ndani yako. Haleluya. Si tulisomewa hapa John chapter 14 verse number 13, who can remember, ambayo inasema ya kwamba Mungu, ukipenda neno langu, Mungu naye atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye atafanya makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Imagine sasa Mungu amefanya makao ndani yako. Mungu mkubwa wa hii dunia amefanya makao ndani yako. Haleluya. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kupenda neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno la Yesu lipende tu vile lilivyo. Hapo ndipo Mungu anakuja kufanya mambo, na sio makao tu. Mungu anapokuja katika maisha yako kufanya makao, jambo lolote ambalo linakushinda haliwezi likakushinda tena. Jambo lolote ambalo unaona ni gumu, Mungu anapofanya makao ndani yako, hilo jambo halitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea maishani mwako, utafanya jambo lolote ambalo unataka kufanya, utafanikiwa katika njia zako zote, maana ni Mungu amefanya makao ndani yako. Kwa sababu ya nini? Ya kupenda neno la Mungu. Tupende neno la Mungu na tuone Mungu katika maisha yetu akifanya makao, makao ya kumaliza shida, makao ya kumaliza vita zote za muovu shetani, zile zote ambazo huwa anaandaa katika maisha yetu. Mungu akifanya makao ndani yako, mambo yote yatakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Hautajutia. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu anafanya makao ndani yako. Haleluya. Kwa sababu ya kupenda neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee mstari John chapter 14 verse number 13.
Yohana 14 mstari wa 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Soma John chapter 14 verse number 23.
Nasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipenda Yesu utalishika neno lake. Penda Yesu uone hata neno la Mungu halitakushinda, utalishika. Na Mungu Rudia hapo ambao Mungu anasema
Atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu pia atakupenda na watafanya makao ndani yako. Kwa hivyo katika maisha yako penda Yesu, kwa sababu hapo ndipo utaweza kufahamu hili neno la Mungu kwa moyo wako wote. John chapter, hiyo ilikuwa John chapter 14 verse number 23. So hiyo ni njia ya pili ambayo unaweza ukamtafuta Mungu na kumuona kupitia neno lake. Haleluya. Neno la Mungu liko na nguvu na hakuna kitu kingine katika maisha yako, kama vile ulivyonisikia nikisema ya kwamba hizi njia ni misingi ambayo inaweza ikakusimamisha katika maisha yako, pia kuendelea kumtumikia Mungu. Unaposoma neno la Mungu linakupea uwezo wa kuendelea katika wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu liko na nguvu, na usikubali kusahau wiki moja ishiishe kabla hujasoma neno la Mungu. Hata kama ni siku 2 kwa wiki, hiyo imetosha. Hapo ndipo Mungu unafanya kuwa ushirika na yeye personally. According na kuja mahali hapa tunahubiriwa na tunastani pamoja katika maisha yako, study personally, wewe peke yako, ukiwa mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Tupe muda time, tupe Mungu time pia yeye yake. Haleluya. Maana kuna wakati tunafanya shughuli zetu za dunia tunasahau Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunasahau Mungu wetu. Ukiwa uko kazini, unaweza ukazungumza naye through the word. Unaweza ukafungua because siku hizi mambo imekuja, teknolojia zimekuja, Bible ziko kwa masimu zetu, ziko kila mahali. Kwa hivyo unaweza ukafungua, wakati mwingine hata ukiwa na simu inakuletea tu scripture. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na simu yako tu, wakati mwingine unajaribu kuzungumza na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Through the word. Hiyo ndio njia ingine ambayo iko connect, maana unapolisoma ni kama linakuzungumzia, linakusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni kama vile linaosha uchafu. Ndio maana shetani huwa hapendi sisi maisha yetu tusome neno la Mungu. Mbona ujiulizani, mbona hizi vitu zinakuanga ni ngumu kufanya, lakini tunapoenda kwa mijengo tunachapa kazi. Foreman akiwa anasema beba hiyo mawe, sasa hiyo unapeleka ghorofa ya tatu, lakini inapofika ni kusoma neno la Bwana inakuwa ni ngumu. That the spirit of devil ambayo inakuanga hataki maisha yetu tumjue Mungu. In the beginning he was a murderer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu unapoandaa moyo wako kusoma, unamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. And that why Jesus siri yake ilikuwa the word of God. Haleluya. Ukiwa kazini mahali popote, hata ukipata rafiki, share na yeye the word of God. Ninashukuru sana kwa sababu tumekuwa tukihubiria watu na kile ambacho tuna share kinafanya kazi ndani ya hayo maisha ya watu. Because the word of God unapoambia mtu linamzungumzia direct. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwahi jiuliza kwa nini kufanya kazi zozote zile, unaweza ukachukua simu unaingia, na iko na Bible, unaingia unafanya kila kitu, unafanya kila kitu, unamaliza, na iko na Bible. Hiyo Bible haihitaji kuingia online, hiyo Bible haihitaji malipo. Bwana Yesu asifiwe, lakini haujasoma. Haleluya. Kwa hivyo hufai kujiuliza maswali kama hayo. Wewe jua shetani hapendi neno la Mungu. Watu tukihubiriwa ya kwamba na pastor akasema yeye huasa mambo ya mwanadamu na mambo ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tusiwe tunawaza sana utakula nini, utafanya nini, sijui oh, sijafanya nini na nini, nafaa niende wapi, niende wapi ili nipate pesa ya kupeleka mtoto. Pia sawa, lakini Yesu anasema msifadhaike kwa sababu ya kesho vile itakavyokuwa. So it means soma neno la Bwana, mkumbuke, ongea na yeye, naye atafanya mambo makubwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tumpe Mungu pia sisi muda wetu wa kuzungumza na yeye, wa kumtafuta na tuone katika maisha yetu tutampata. Haleluya. Hakuna njia zingine tutaweza kumpata Mungu. Usidhanie ya kwamba kuna njia ingine unaweza ukampata Mungu isipokuwa njia kama hii. Kusoma neno la Bwana, hiyo ndiyo njia moja ambayo utampata. Through prayer, hiyo ndiyo njia ingine utampata. Haleluya. Na Mungu ataweza kuonekana katika maisha yako. And that's why ninakuambia kwamba some people they have a testimony ya kwamba vile ambavyo wamemtafuta Mungu. Si hata sisi tuwe na ushuhuda kama David vile anasema ya kwamba nalipaza sauti yangu na Bwana akapata kunisikiliza na akafanya mambo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. David was a shepherd. Imagine wewe ni mchungaji, ni mchungaji wa kondoo, na inafika mahali Mungu anakufanya kuwa mfalme. He was a king. Hallelujah. Stori zingine za Bible hazikuwangi ni kawaida. Imagine shepherd to become a king. Sio rahisi na sio vile. Kwa hivyo katika maisha yako pia usiwahi jidharau. The more vile unatafuta Mungu, jua Mungu anatengeneza njia. And that's why he have a testimony. Anasema ya kwamba naliita Mungu na nilimtafuta naye aliweza kunisikiliza na akaonekana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako, remember prayer is the key, is one way you can seek God, you can find him. Word of God is another way you can seek God and find him katika maisha yako. Hakuna njia zingine ambazo unaweza kumtafuta Mungu umpate isipokuwa njia zingine kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo njia ndizo ambazo one day utakuwa na testimony ya kusema na kuambia mwingine, hizi ndizo njia ambazo nilitafuta Mungu na aliweza kuonekana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So namba 3 nikimalizia, njia ambayo ingine unaweza ukamfahamu Mungu na kumuona is to love him. Bwana Yesu asifiwe. Penda Mungu wako. The Bible says, love your God with all your heart, with all your, love your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your thought, eh? Strength. Hallelujah. Si tulikuwa tunaimba huo wimbo darasani, lakini sile kwa sababu tulikuwa na ile mchezo ya watoto, hatukuwa tunashika sana na tuelewe ni nini. Sasa saa hii ndio tunafaa tuelewe. Penda Mungu wako, huo ndio wakati utaona Mungu katika maisha yako. Lakini kama humpendi Mungu, njia zako zitakuwa mbaya. Kuna watu saa hii hawampendi Mungu, kwa hivyo njia zao sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji pale alikuwa anahubiri anasema ya kwamba hakuna haja uwe na vitu vyote hapa duniani na uwe humpendi Mungu, hiyo njia yako ni njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Penda Mungu. Penda Mungu katika maisha yako kama vile unavyopenda vitu vingine. Unajua kuna watu hapa duniani wanapenda vitu za dunia na hawampendi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi hapa duniani hata wanapenda kazi zao sana kuliko Mungu. Mungu amemweka kando. Haleluya. Mungu wao hawana shughuli na Mungu. Hata ukienda Tajia jina la Mungu, yeye hana ufahamu, yeye tu anajua kazi yake. Haleluya! Yeye tu anajua shughuli zake zote za kufanya, lakini Mungu amekuweka kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuambia nikikuencourage ya kwamba Mungu ndio suluhisho ya maisha yako na Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Kwa hivyo hata upende vitu zingine zote na uache huyu Mungu kando, unajiaibisha. Haleluya! Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Penda Mungu wako kama vile unasikia kwamba atafanya makao ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ataweza kutubariki na ataweza kutuinua. Hizo tu ndizo njia ambazo unaweza ukampata Mungu. Hizo njia tatu. Namba 1 nimesema njia ya kumtafuta Mungu na kumuona ni njia ambayo inaitwa prayer. Haleluya. Hiyo ndio njia moja ambayo una connect through your life, yani your heart, na una connect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu huwa anajiconnect na Mungu, kuzungumza na Mungu through prayer. Haleluya. Na nikakupea mfano kwa watu ambao in the Bible ambao Mungu aliweza kufanikisha njia zao kwa sababu ya kumtafuta. Mtu kama Abraham, watu kama Elijah, watu kama David, watu wengi sana. Also our Savior Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapitia njia kama hizo. Hizo njia ni muhimu sana ujue kutoka siku ya leo katika maisha yako. Hizo ndizo njia ambazo zinaweza kukusaidia kupata Mungu katika maisha yako, na hakuna njia ingine. Ama kunayo uniambie. Haleluya. Njia ambayo inaitwa the word of God, prayer. Hizo ni njia ambazo za kumtafuta Mungu personally na unampata. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha yako mahali popote huko, remember your God kupitia neno, kupitia kwenda mbele zake. Huo ndio wakati unazungumza na Bwana. Haleluya. Wakati mwingine huwa tunazungumza na wanadamu, unaongea na rafiki yako, unaongea, lakini inapofika ni kuongea na Mungu inakuwa ni ngumu. Isikuwe ngumu, mtu wa Mungu. Haleluya. Isikuwe ni ngumu kuongea na Mungu. Kuongea na Mungu is better kama kuongea na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea na Mungu ni vizuri. Is good to talk with your God. Haleluya. Wakati mwingine huo unajipea muda unaongea na Mungu wako. Isikuwe inapita, yani mwezi imeisha hujaongea na Mungu wako. Kwani njia gani nyingine ya kuongea na Mungu? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia. Unaenda mbele zake unaambia asante Mungu. Hiyo ndio njia, hakuna njia nyingine ya kuongea na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hizo ndizo njia tatu ambazo ni muhimu katika maisha yako za kuongea na Mungu, na utampata na utamuona na utakuwa na ushuhuda kama David vile unasikia ya kwamba anasema ya kwamba naliita Mungu katika siku zangu za taabu, naye alinikumbuka, hakuniacha. Alifanya nini? Alimuita katika siku zake za taabu, naye alifanya nini? Aliweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Talk with your God, hata kama ni masaa mawili, wakati mwingine hata kama tunafanya mambo zetu za dunia, unapotenga muda, kuna watu ambao wamejitolea saa hii kumtafuta Mungu. Unaweza ukampata alienda hata siku tatu hajaonekana, ameenda tu kuzungumza na Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie katika maisha yetu tuwe tunapata muda wa kwenda kumtafuta pia, maana kuna mahali unaweza ukaenda ukakaa chini, mahali hakuna mambo mingi, mahali hakuna watu, unazungumza tu na Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo njia ambayo utaweza kumfahamu Mungu na kumuona. Simama na miguu yako tunapomalizia, na Bwana ataweza kukubariki.